Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi hiki cha Saa ya Ufahamu na Maarifa. Hii ni Mobile Church, na siku hii ya leo ninapokwenda kuhitimisha kwa habari ya vifungo vitesavyo wengi. Naamini kabisa ya kwamba umeweza kufuatilia hatua ya kwanza mpaka ya 8, na ninapokwenda kuhitimisha na hii hatua ya 9 nitazungumza kwa habari ya tattoo. Na kabla ya kuendelea, nikupe fursa hii msikilize huyu muhanga wa tattoo kidogo, alafu nitakuja kuendelea.
Nimeona ndugu zangu ambao wako kama mimi waliochora tattoo, kwa kweli kuolewa haiwezekani.
Kuolewa ni ngumu.
Yaani kuolewa ni ngumu. Kwa sababu mimi nimeshahangaika sana kakangu, unavyoona hapa nishapigika choka hoe hoe hai hari sina. Kwa ndugu zangu ambao wamechora tattoo kama mimi, hakuna mwanaume anaweza kuoa mwanamke mwenye tattoo. Changamoto ni kuchanganyikiwa. Nimechanganyikiwa sana kwa sababu maisha yamenipiga. Anachodai yeye kwamba watu wenye tattoo hawawezi kubadilika milele. Yaani kwamba mimi ni chakalamu na nitaendelea tu kuwa chakalamu. Mimi napitia nyakati ngumu. Kuolewa inakuwa ni shida, naishiwa mara nakimbiwa, maana nilishadi kuachiwa bili hotelini. Kaacha watu wanacheka.
Naamini umepata picha kidogo kuhusiana na madhara ya tattoo, na wengi wanalia sasa, hasa wanawake. Tattoo, dhara lake la kwanza ni kwamba inafungua mlango wa wewe kushambuliwa na mapepo wabaya. Kwa hiyo chukua tahadhari, kagua maisha yako kabla ya kuchora tattoo. Yamkini kuna ndoto ulikuwa huzioti, lakini baada ya kuchora tattoo sasa kuna mandoto machafu unayaota, na wakati mwingine unaweweseka sana, umetafuta tiba kwa kila namna, imeshindikana. Rejea kwenye toba. Tukiangalia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 19, anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mmenunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa jiulize swali hili, ikiwa kuna taasisi ambazo ukitaka kujiunga ili upate ajira, sifa ya kwanza usiwe umechora kitu kinaitwa tattoo. Sasa hiyo sio kama taasisi za siri, hizo ni taasisi kabisa hata za serikali mbalimbali duniani. Kwa hiyo sasa kama hizi serikali zinapinga tattoo, lazima uweke alama ya kuuliza kwa nini. Lakini la pili sasa, Biblia inakuambia wazi kabisa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapojichora, manake hiyo ni ibada ya sanamu, na kosa kubwa hasa kwa Afrika. Vijana wengi wa Afrika wanafanya jambo bila kujua nyuma ya hilo jambo wanalolifanya kuna nini. Kwa mfano, kabla haujachora tattoo, jiulize swali, hii tattoo maana yake ni nini? Inamaanisha nini? Alafu ndio uchukue hatua sasa kuangalia, je, nikifanya hili jambo gharama zake ninaweza kuzilipa au siwezi kuzilipa? Ukiona gharama zake huziwezi kuzilipa, kaa mbali na hicho kitu. Kwa hiyo niseme kuanzia leo na kuendelea, nimefungua mlango kwamba watu wote ambao wanahitaji sasa kupata hili somo walisome kwa ukamilifu, kwa kuwa mwanzo hadi mwisho nimeongea kwa kifupi sana, lakini mtu binafsi anahitaji kukaa chini apitie hatua kwa hatua, alafu mwisho sasa tufanye maombi pamoja, na wewe ufunguliwe, ubaki huru, baraka zako zije juu yako na umwone Mungu katika maisha yako. Ikiwa ungependa kuokoka siku hii ya leo, andika neno kuokoka, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820, kisha utapata maelekezo mazuri kabisa ni kwa jinsi gani unaweza ukaokoka. Na hatua pili, ujifunze kuwa katika kumjua Kristo Yesu, uwe na maisha yenye ushindi na baraka. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo hadi tutakapoonana tena wakati mwingine. Bye bye.